Hi guys, karibu tena katika Urembo na PrincessZey. Leo tunaenda kusuka mtindo unaovutia macho na kugusa moyo. Twende Kilioni, au kama unavyojulikana na wengi, mnyoosho au njia. Twende Kilioni ya leo ni ya kipekee. Tutasuka kwa mtindo wa mbenjuo, ila muonekano wake unaiga nywele ya mkeka. Ni staili inayomfaa mtu yoyote yule, iwe mwanafunzi, mama wa nyumbani au boss lady kazini. Tunaanza. Utaanza kwa kupaka mafuta, na mafuta mazuri ni mafuta ya maji, ya sasa mafuta ya nazi. Unapopaka mafuta hakikisha mafuta yako yameingia kwenye ngozi ya kichwa. Kisha tutaenda kupaka maji ya karafuu. Maji ya karafuu kwenye nywele yana faida nyingi sana, ikiwemo kukuza nywele, kufanya nywele kuwa nyeusi, kujaza nywele na kuondoa mba. Hata kwa wale wanaosuka alafu unakuta kichwa kinawasha, maji ya karafuu yanasaidia kuondoa ule mwasho. Baada ya kumaliza kupaka maji ya karafuu, tutaenda kupasua mstari wa katikati. Kwenye kukata mistari hakikisha uwe unatumia chanula ambao linanyoosha mstari, linafanya mstari unaonekana. Na kwenye kuchana uwe unatumia chanula plastiki, lenyewe halikati nywele. Nikiwa nakata nitakuwa na chana ili niuone mstari wangu vizuri. Kisha nitaendelea kukata mstari wangu kwa kunyoosha. Hapa tutaenda kusuka nywele sita, kwa hivyo inatakiwa unyooshe mstari vizuri huu wa katikati, ili upande wa kushoto utoe nywele tatu na upande wa kulia utoe nywele tatu. Baada ya kumaliza kukata mstari, hizi za upande mmoja nitazifunga ili nishughulikie za upande mwingine. Kisha nitaenda kukata usawa wa nywele moja ambayo nitaisuka. Kwenye ili butu la kwanza ili ambalo nimeliacha natakiwa nilishughulikie, nitatenga ukubwa wa nywele tatu. Kwa hivyo hapa ninapokata ndio usawa wa nywele zitakazotoka za kuiana tatu. Baada ya kukata nitachana nywele zangu ili niweze kusuka. Nitaanza kuisuka nywele yangu. Naomba nitazame kwa makini hapa jinsi tunavyoanza. Kwenye kuisuka hii nywele unatakiwa utenge kanywele kadogo mwanzoni kabisa kama hapa ninavyofanya. Tenga kanywele kadogo kama haka, alafu hizi zingine ndio zitakuwa zinasuka kwa kukafata haka kanywele. Kwa hiyo itakuwa ni mbenjuo lakini wa kuvuta kanapoanzia haka kanywele ka kwanza. Naomba unitazame kwa umakini. Kwa hivyo nitachukua nywele hizi zingine nitazivuta kwenye kale kanywele kadogo niliko katenga. Nikishakavuta kama hapo, ndiyo nasuka zote kwa kuzivutia hapa chini. Nitakaleta hako kanywele kangu, kisha naitoa moja inaenda upande wa kulia, alafu navuta tena nywele nyingine ili ziwe nywele tatu. Zikishakuwa nywele tatu, kunakuwa na nywele ya kushoto, ya kulia na ya katikati. Kwa hivyo kinachotakiwa kufanyika hapa ni kuendelea kusuka kama kawaida. Unachukua nywele ya katikati, unaitoa unaipeleka upande wa kulia, kisha unavuta nywele nyingine unaileta katikati. Unavyoileta katikati, ile ya katikati inatoka na kwenda upande wa kushoto. Wakati huo upande wa kushoto kutakuwa hamna nywele, kwa hivyo ya kushoto itakuwa inatoka na kurudi katikati vile vile ilivyo bila kuchota nywele yoyote. Ila itakayokuwa inatoka upande wa kulia ndiyo itakuwa inakuja na nywele. Unachota nywele kidogo. Kwenye kuchota huo unachota nywele kidogo sana. Unavuta nywele kidogo, alafu unaivuta hadi huku mwanzoni. Naomba nitazame ninavyofanya. Unaivuta huku mwanzoni ambako kulikuwa na usawa na ile nywele ya kwanza, ndipo unakuwa unaendelea kusuka. Unavuta tena nywele nyingine, unaileta pale katikati. Ya katikati inatoka na kwenda upande kwenye nywele nyingi. Halafu utatoa tena huku ambako hamna nywele, huku karibu na sikio, utakaleta kale kanywele ka karibu na sikio katikati. Namna hiyo utasuka mpaka mwisho wa nywele yako. Na unapokuwa unasuka nywele hii inatakiwa uikaze mkononi, haitakiwi kulegea.
ili itengeneze aka kamuonekano kamkeka vizuri. Kwa hivyo unasuka kwa kuchota kidogo kidogo ili usiachie mistari, yani njia isibakie kwa kuonekana onekana. Alafu unavosuka inatakiwa unakaza mkononi. Nitaenda kuelekeza na nywele nyingine ili uelewe vizuri kipenzi changu. Unakata mstari usawa wa nywele za kuiana. Kwenye kukata huwa unatumia chanuo la mbao ili mstari wako uonekane vizuri. Baada ya kukata mstari wangu nitachana nywele zangu. Kwenye kuchana tumia chanuo la plastiki. Baada ya kuchana vizuri tunaenda kusuka nywele yetu. Jinsi ya kusuka, unakata kanywele kadogo kwanza pale mwanzoni kama haka ninako kakata hapa, naomba nitazame kwa makini. Kwa hivyo nitakata kanywele kadogo kama haka niliko kakata hapa. Namna hii. Baada ya kutoa kanywele kama haka, utaanza kwa kusuka. Haka ndo kanakuwa njia ya kusuka zile zingine zote. Kwa hiyo hizi nywele zote zitakuwa zinakafata aka kalipoanzia, na ndiyo muonekano wako utatokea hapo. Kwa hivyo unazikusanya nywele zako zote, unakata kadogo kwenye nywele zile nyingi, alafu zinaifata ile nywele ulioikata mwanzoni. Utaivuta hadi kwenye kale kanywele, unaiweka katikati, unazuia na kidole gumba, alafu unachukua kale kadogo unakaleta na kenyewe katikati. Baada ya kukaweka katikati, utachota tena huku kwenye nywele nyingi, unaongezea nywele kidogo. Baada ya kuchota nywele nyingi, ukiongezea kidogo, unaileta katikati, unazuia na kidole gumba. Ya katikati itatoka na kwenda upande mwingine. Kumbuka upande mwingine hamna nywele, kwa hivyo nywele itakuwa inatoka kama ilivyo. Ukija kwenye upande wa kulia kwenyewe kutakuwa na nywele, kwa hivyo utakuwa unachota nywele ya upande wa kulia unaileta katikati. Lakini upande huu wa kushoto kutakuwa hamna nywele, huu upande karibu na sikio kutakuwa hamna nywele. Kwa hiyo wenyewe utakuwa unaitoa nywele kama ilivyo, na ndiyo staili yako inaenda kutokezea. Unachukua nywele kwenye upande wa nywele, unazivuta nywele kidogo hadi usawa wa huku karibia na sikio tulipoanzishia nywele yetu. Unazuia na kidole gumba alafu unasuka. Ni rahisi sana kipenzi changu. Kikubwa ni kuzingatia kukaza nywele yako mkononi, na nywele inatakiwa ifate ile nywele ulioanza nayo mwanzo kabisa, ndio inatakiwa ifate ule ulalaji wa nywele ya kwanza. Kipindi unaendelea kutazama video hii kipenzi changu, naomba usisahau kusubscribe hapo chini kwa kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele ili kunipa nguvu mimi ya kukuletea vipindi vingine vingi na vizuri zaidi. Tunaendelea. Utaendelea kusuka nywele yako na utakuwa unachota kidogo kidogo. Kitu cha kuzingatia kama unasuka nywele hii kwa mara ya kwanza, usisuke kwa mtu mwenye nywele nyingi, yani mwenye nywele ndefu, itakusumbua sana. Inatakiwa usuke kwenye zile nywele za saizi ya kati. Mtu kama nywele zake zina miezi 4 ndio unatakiwa umsuke mtindo huu, haitakusumbua sana kama mtu mwenye nywele ndefu. Lakini ukishazoea utakuwa unaona ni kawaida kwa nywele ya urefu wowote. Utaendelea kusuka nywele yako mpaka mwishoni. Kwa wewe ambaye hujaelewa, tunasuka na nywele ya mwisho ili uelewe zaidi. Baada ya kutenga kanywele kadogo kama haka, utakuwa unachota nywele upande mmoja, unavutia ambapo kapo kanywele kadogo kale. Hizi nywele hatukati katikati, unasuka tu kwa upande mmoja. Kwa hivyo nitaivuta nywele ile nyingi, naivuta kwenye kale kanywele kadogo, alafu naanza kusuka kama hivyo. Nitakuwa nasuka kwa muundo huo huo. Nachota nywele kidogo kwenye hizo nywele nyingi, alafu nazivuta hadi hapa nilikokata kanywele kadogo ka kwanza.
Ndivyo navyoendelea kusuka kama unavyosuka mnyoosho wa kawaida, ila hapa unasuka kwa kutumia upande mmoja. Naomba unitazame kwa umakini. Nachota nywele kidogo upande wa kulia naileta katikati. Ya katikati itatoka na kwenda upande wa kushoto. Kisha nachota ile ya kulia inakuja katikati. Ya kushoto tena inatakiwa ije katikati. Kwa kuwa huku upande wa kushoto hamna nywele, kwa hivyo itakuja hivyo hivyo kama ilivyo. Kisha utaendelea na namna hiyo hiyo mpaka mwisho wa nywele zako zote. Kipenzi changu, kama unaona hauelewi ninavyoongea, naomba tafadhali tazama video inavyoenda, naamini utapata kitu kitakachokufaa. Utasuka kwa namna hii hii mpaka mwisho wa nywele zako, na kwa upande wa pili utapindua nywele, zitakuwa zinaangalia usawa na sikio. Kwa hivyo kwa upande wa pili pia utazivutia kwa usawa na sikio. Ndivyo hivyo utasuka pande zote mbili. Na hii ndiyo final look. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili wajifunze kama wewe. Asanteni na kwaherini.